FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Natumai umzima wa afya, mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu popote ulipo, hamjambo na karibu katika matangazo yetu. Tukiwa Septemba 4, 2025, tunakutangazia toka Kongo, ikiwa jimboni Kivu ya Kusini. Natasha Mingwandroya ni msomaji wa siku. Tuanze habari hizi tukipiga jicho katika tarafa la Fizi. Mitaa ya afya ya Fizi katika jimbo la Kivu ya Kusini ipo hatarini kutokana na mlipuko mkubwa wa ugonjwa wa kipindupindu. Wakazi wa tarafa la Fizi wanapitia wakati mgumu kutokana na mlipuko wa kipindupindu kati maeneo mengi ya tarafa hilo. Vifo pamoja na wagonjwa wengi vinaripotiwa katika mitaa ya afya ya Fizi, Minembwe, Nundu, Kubi na Lulenge ambapo matibabu yanaripotiwa kuwa ya hali ya chini sana. Kwa mujibu wake duwali wa mitaa ya Fizi, Bwana Sami Badibanga, ni wagonjwa 334 ndiyo tayari wameripotiwa ndani ya mitaa ya afya ya Fizi, Kimbo, Nundu, bila kuhesabu idadi ya Minembwe, huku kukiwa vifo 11. Kiongozi huyo wa mitaa ya Fizi amesema kwamba chanzo kikubwa cha mlipuko huo ni kutumia maji machafu na kutoheshimu kanuni za usafi. Huyu hapa Sami Badibanga, tumsikilize.
Ndani ya tarafani Fizi magonjwa ya kipindupindu wala kolera inazuka tena ndani ya tarafani letu. Kisi mulivyojua, tarafani Fizi tuna zone de sante ine. Zone de sante ya Nundu tuna wagonjwa wa kipindupindu 180, waine walisha fariki. Mu zone de sante ya Fizi tuna wagonjwa saba, umoya alishafariki. Mu zone de sante ya Minembwe kuna wagonjwa wengi wenye kugonjwa magonjwa ya kuendesha wala kuharisha, wako wengi sana kule ngambo ya Minembwe, mu zone de sante ya Minembwe. Na mu zone de sante ya Kimbi Lulenge tuna wagonjwa 147 na sita wamesha fariki. Hizi magonjwa kuzuka ndani ya tarafani Fizi mwii kipindi ya kipwa ni kusema ya kwamba wakahaji wa Fizi walishapoteza tabia nzuri ya usafi. Tabia kani? Ni kunawa mikono na sabuni wala na majifu wakati unatoka sokoni, unatoka kazi, mbele ya kukula wala kutoka chioni, unapashwa nawa maji na sabuni. Na maji yetu tunashota ikuwa maji ya Tanganyika, ikuwa maji ya mitoni wala maji ya kubomba, tunapashwa safisha ile maji, kutia kumoto, kuitokotesha mbela ya kupatia familia wala jamaa kutumia i mai. Tuna ma centre de sante za kutosha na ma hospital hapa kwetu nyumbani wenye walipokea au wagonjwa wa magonjwa ya kipindupindu, madawa hakuna. Na wengi wanakosa madawa. Tunasema kwa serikali yetu ya Kongo kupitia government ya jimbo wala government ya tarafa kwa kusaidia hizi vituo vya afya na kwa wapartenere wetu wa mashirika mbalimbali kutosha msaada zao kwa hizi mavituo vya afya kwa kusaidia wagonjwa wa kipindupindu kenye kuzuka tena ndani ya tarafani Fizi na kuongeza mavifo yulu ya mavifo zingine. Kungambo ya usalama mdogo, mnajua ya kwamba yulu ya bilima birefu ya tarafani Fizi kuna mapambano makali sana kati ya jeshi letu kusaidiwa na wazalendo wetu kupikanisha group ya wajambazi wa rukaruka wa Red Tabara, Twirwaneho na Nkumino benye kujiunga na M23 ya Rwanda. Mnajua ya kwamba mavijiji vya kutosha vilishakuwa mumikono ya FARDC na wajambazi wa Red Tabara wengi wamefariki mu mapigano makali yenye FARDC na wazalendo waliwasababishia kwa kukomboa nchi yetu na kukomboa tarafani yetu ya Fizi, nkambo ya vilima virefu ya tarafani Fizi. Wakati ya mapambano, wakimbizi wa ndani wanaendelea kuongezeka. Wengi wako mu majamaa za kupokeza ya, ziko majamaa za kupokea na wengi wako mavikundi vikundi mu groupement ya Basimunyaka Sud, ngambo ya sekta ya Lulenge na mu groupement ya Basimukuma Sud mu sekta ya Mutambala, mu sekta ya Mutambala na sehemu ingine iko mu sekta ya Tanganyika. Tunasema kwa government yetu ya jimbo, kwa government ya taifa na kwa partenaire humanitaire wote wenye kutumika ndani ya tarafani Fizi, au wakimbizi wanateseka na hivi mvula inatakaribia, watakuwa mshida kubwa sana. Msaada ya kusaidia wamama, wabinti, watoto wadogo wenyewe hawakumaliza shule ni ya lazima sana.
Tufahamishe kwamba ugonjwa wa kipindupindu ambao unatatiza wakazi wa Fizi muda wa miaka mingi ulionekana kudhibitiwa na shirika la MSF. Sasa hali imekuwa mbaya tangu pale shirika hilo la waganga wasio na mipaka waliamua kuondoka tarafani Fizi kutokana na ukosefu wa usalama. Za siasa, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini chini ya AFC M23 Patrick Busubwangwi ametangaza kusimamishwa kwa muda kwa hatua ya kubadilisha pesa zilizoharibika kunako shirika la akiba na mkopo la Congo CADECO. Mamlaka ya mkoa ilitoa tangazo hili wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika wiki hii kunako ikulu yake. Alisema uamuzi huu umekuja baada ya kufurika kwa wingi wa wateja kwenye akaunti za benki hiyo, hivyo kufanya shughuli hiyo kuwa ngumu kusimamia. Mkuu huyo wa mkoa alieleza kuwa operesheni hiyo itaanza mara tena hatua zitakazopangwa zaidi zitakapowekwa na kutangazwa kufunguliwa upya kwa matawi yajayo mengine ya CADECO jijini. Kwa hivyo tangazo la gavana linaonyesha kuwa mtazamo wa tahadhari lakini makini wa usimamizi wa huduma za kifedha hapa Bukavu. Tubaki tu katika sekta ya siasa. Mazungumzo ya pili ya kila mwaka ya amani na usalama ya Afrika APSD 2025 yamefunguliwa nchini Afrika Kusini kwa mpango wa wakfu wa Thabo Mbeki. Mkutano huu wa ngazi ya juu unafanyika kuanzia Septemba 3 hadi 6 na unawaleta pamoja watu kadhaa wa Afrika na wa kimataifa wanaojitolea kuendeleza amani katika bara hili. Mkutano huu unafanyika bila ushiriki wa wawakilishi serikali ya Kongo ambayo iliona mazungumzo haya hayafai. Rais Felix Tshisekedi alizungumza kabla ya wanafamilia wake wa kisiasa kwenye kongamano la muungano wa Union Sacrée, alifunga mlango. Amesisitiza kwamba hataki mazungumzo ya kitaifa yaungwe mkono au kuongozwa na wapatanishi wa kigeni. Upande wa upinzani mambo hayakuwa rahisi. Baadhi walishtumu mamlaka ya Kongo kwa kuwazuia kushiriki au kuishinikiza serikali ya Afrika Kusini kuwanyima bidhaa. Hii ilikuwa hasa kesi kwa Jean-Marc Kabund ambaye alielezea kitendo hiki kama ukiukwaji wa haki za binadamu. Washiriki wa Matata Ponyo, mpinzani aliye uhamishoni tangu kutiwa hatiani kwa ubadhirifu, pia hawakuweza kuondoka katika ardhi ya Kongo. Katika taarifa yake, chama cha LGD cha kiongozi wa upinzani Matata kimesema kuwa pamoja na nia ya dhamira yetu kamili ya kushiriki katika mijadala hii, wajumbe wetu kwa bahati mbaya hawakuweza kupata bidhaa na hati za kusafiri kama tulivyokubali. Hali hii Iliyo nje ya uwezo wetu kabisa. Kwa bahati mbaya inafanyika uwepo wetu kimwili katika mikutano hii nchini Afrika Kusini kutowezekana. Hata hivyo, Joseph Kabila, mwanasiasa ambaye ushiriki wake unatarajiwa sana, ameripotiwa kuteua watu kadhaa kutoka kwa familia yake ya kisiasa kumwakilisha, wakiwemo Profesa Mwilanya, Andre Kimbuta, Francine Muyumba na Momate. Siku moja kabla ya mazungumzo haya, kiongozi wa upinzani na mbunge wa heshima Jean-Claude Kibala alisema amezuiwa kusafiri kwenda Afrika Kusini kwa sababu kurugenzi kuu ya uhamiaji DGM ilimpokonya hati yake ya kusafiria ya diplomasia, hivyo kuzuia kuondoka katika eneo la Kongo kuhudhuria sherehe hizo. Mazungumzo hayo yaliyoanzishwa na wakfu wa Thabo Mbeki yanalenga kuzuka masuluhisho ya Afrika kwa changamoto za amani na usalama katika bara hilo. Itafanyika kuanzia Jumatano Septemba 3 hadi Jumamosi Septemba 6. Afya. Kuvunja ukimya kuhusu masuala ya afya ya ngono ili kuzuia magonjwa ya zinaa na kukuza ustawi wa kimwili na kiakili unaohusiana na kujamiana. Hili ni moja ya malengo ya Siku ya Afya ya Kijinsia Duniani inayosherekewa kila mwaka mnamo Septemba 4. Kila kitu kinahamasishwa na kukuza afya ya ngono na elimu ya ngono katika jamii. Hii ni kuhakikisha kila mtu anapata taarifa za kuaminika, huduma za afya na haki ya kufanya ngono bila ubaguzi, woga, aibu na vurugu. Kulingana na Chama cha Dunia cha Afya ya Ngono, vijana wengi wanaobaki bila kujua hupata mimba na wengine hupata magonjwa ya zinaa kutokana na kutojua habari kuhusu afya ya ngono. Hii ni sababu ya kupigana dhidi ya miiko ya unyanyapaa unaohusiana na kujamiana, huku tukikuza upatikanaji sawa wa huduma ya afya ya ngono na uzazi, ikiwa ni pamoja na kuzuia mimba na kuzuia magonjwa ya zinaa. Kwa ushirika huu, Siku ya Afya Duniani pia inalenga kuongeza ufahamu wa umuhimu wa kutunza afya ya ngono kama sehemu ya ustawi wa kimwili, kiakili na kijamii. Inaangazia haki ya kupata habari za ngono na mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia katika viungo vya mkoa wa Kivu Kusini, Mashariki mwa DRC. Kumbuka kuwa Siku ya Afya ya Ujinsia Duniani inasherekewa chini ya mada kuzaliwa kwa afya kwa siku zijazo zenye matumaini. Habari za kijamii. Ofisi ya uratibu wa Jumuiya ya Kiraia ya Kongo MSCO inatoa wito kwa mamlaka kutekeleza hatua za kukabiliana na unywaji wa pombe kupita kiasi unaoendeshwa na vijana katika jiji la Bukavu. Wito huu umetolewa na shirika hili la kiraia katika mahojiano nasi. Kulingana na uchunguzi kwamba unywaji wa vileo vikali unaongezeka kwa kasi ya kutisha katika vitongoji kadhaa vya jiji la Bukavu. Ofisi ya uratibu wa Jumuiya ya Kiraia ya Kongo MSCO inatoa wito kwa mamlaka kuchukua hatua za kuwalinda vijana dhidi ya tabia hii. Kwa mujibu wa Dr. Joseph Baraka Musombwa, mratibu mkoani wa MSCO, kitendo hichi kinachangia kuzorota kwa afya ya vijana kimwili na kiakili. Anatarajia kuona mamlaka ikitoa ajira kwa vijana na kutekeleza hatua madhubuti za kutokomeza tabia hii. Miongoni mwa hatua hizi, shirika hili la kiraia linataja kuzuia kuingia au uuzishaji wa ndani wa vinywaji vyenye pombe kali kwa wazazi. Anatoa wito kwa usimamizi bora wa vijana ili kupunguza unywaji wa vileo. Kama ukumbusho, jiji la Bukavu linakabiliwa na kuibuka tena kwa unywaji wa vinywaji vyenye sumu, hivyo umuhimu wa kushirikisha mamlaka husika katika kutafuta suluhu ili kuokoa mustakabali wa vijana wanaojiingiza katika tabia hizi bila kuwa na kiasi unahitajika. Habari za wasafiri. Chama cha waendeshaji wa malori makubwa na madogo, wafanya kazi wa usafiri wa jamii, Alovetraco, inajitolea kutetea maslahi ya wachuuzi wanao Kazi kwenye njia ya Bukavu Bunyakiri na inawataka watii kanuni za barabara kuu. Shirika hili pia linatoa wito kwa mamlaka husika kukarabati haraka barabara ya Bunyakiri Bukavu ili kuhakikisha usalama na ulinzi wa watumiaji wote wa barabara. Ujumbe umetolewa kando ya kuanza rasmi kwa shughuli zake hii kufuatia kipindi cha kutofanya kazi tangu mwaka wa 2024. Mbele ya wanachama na washirika kadhaa kutoka sekta ya uchukuzi, kiongozi wa Alovetraco alitangaza kuanza kwa ufanisi kwa shughuli za chama kwa kujitolea upya kwa usimamizi, usafirishaji, kupambana na usalama barabarani na utetezi kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kazi. Shirika hili linabainisha kuwa vitendo vyake kuanza sasa vitafanyika kwa umoja na uwazi ili kufikia matokeo yanayotarajiwa. Fursa hii ilimpa Balundi Zalubila Augustin, kiongozi wa kitaifa wa Alovetraco, kuziomba mamlaka zinazohusika kuandaa mafunzo, uhamasishaji na msaada wa madereva wanaofanya kazi katika njia mbalimbali mkoani ili kuimarisha ujuzi wao na kuboresha uelewa wao wa kanuni za usalama barabarani. Pia amesisitiza haja ya kukarabati barabara ya Bukavu Bunyakiri ambayo kwa mujibu wake inahatarisha maisha ya wateja pamoja na madereva.
Wakuu tunaomba sana, barabara zinatusumbua, hakuna barabara. Tunaomba watutengenezee njo barabara, barabara zote zinaharibika. Makoho zetu tulikamata ni kuanza beba mizigo ya bakilia kutoka hapa mpaka Bunyakiri na tunarudisha ingine kutoka Bunyakiri mpaka hapa Bukavu.
Ikumbukwe kuwa chama cha waendeshaji wa vyombo vya usafiri wa jamii, magari na wafanyakazi huwaleta pamoja wadau kadhaa wa usafiri wanaofanya kazi katika barabara za upili katika jimbo la Kivu Kusini, zikiwemo Bunyakiri, Walungu, Shabunda na kwingineko. Tutamatishe na habari za soka. Katika makao yao makuu mjini Juba, mji mkuu wa Sudan Kusini, Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanakaribia kuimarisha kikamilifu. Wachezaji wote wamewasili Jumatano Septemba 3, 2025, isipokuwa kipa Timothy Fayulu ambaye hatojiunga na kikosi Alhamisi Septemba 4. Kundi la mwisho la wachezaji lilitua Jumatano hii Juba. Inajumuisha washambuliaji Cedric Bakambu na Yoane Wissa pamoja na benki Aaron Wan Bissaka. Mwisho wanajiunga na kikosi hicho katika hoteli ya Imperial Plaza kwa mara ya pili baada ya mkusanyiko wa Juni mwaka jana huko Orléans, Ufaransa. Hii hapa ni orodha ya wachezaji ambao tayari wamewasili Juba pamoja na majina ya timu zao. Lionel Mpasi, Havre ya Ufaransa; Dimitri Bertaud, zamani wa Montpellier. Watetezi Aaron Wan-Bissaka, West Ham United ya Uingereza; Jijo Kalulu, Aris Limassol, Kupro; Arthur Masuaku, Sunderland ya Uingereza; Joris Kayembe, Genk Ubelgiji; Steven Kapuadi Nkanu, Legia Warsaw Poland; Rocky Bushiri, Hibernia Scotland; Dylan Batubinsika, Saint Etienne ya Ufaransa; Axel Tuanzebe, Barnsley ya Uingereza; Chancel Mbemba Mangulu, bila klabu. Viungo wa kati: Noah Sadiki, Sunderland ya Uingereza; Edo Kayembe, Watford ya Uingereza; Samuel Moutoussamy, Sivasspor Turkie; Charles Pickel, Cremonese Italia. Aaron Tshibola alichukua nafasi ya Ngal'ayel Mukau aliyejeruhiwa. Theo Bongonda, Spartak Moscow ya Urusi; Meschack Elia Lina, Young Boys ya Uswisi; Nathanael Mbuku, Montpellier ya Ufaransa. Washambuliaji: Yoane Wissa, Newcastle ya Uingereza; Mwana Mayele Kalala, Piramidi ya Misri; Simo Banza, Braga Ureno; Samuel Essende, Augsburg ya Ujerumani; Cedric Bakambu, Real Betis ya Uhispania. Vikao viwili vya mafunzo vinapangwa kufanyika Jumatano hii, kimoja saa 3 za asubuhi na kingine saa 9 za jioni.
Baada ya vikao vya kwanza, Bakambu, Wissa na Bisaka watashiriki katika kikao cha pili alasiri. Leopard itamenyana na Sudan Kusini Ijumaa Septemba 5 mjini Juba kabla ya kumenyana na Senegal mjini Kinshasa Septemba 9 kwa mechi 7 na 8 za kufuzu kwa Kombe la Dunia la 2026 ukanda wa Afrika. Mechi hizi mbili ni za maamuzi kwa Leopard ambayo wanawania kushiriki Kombe la Dunia la 2026 ambalo linaandaliwa Marekani, Canada na Mexico. Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu, tukiwa Septemba 4, 2025. Hatuna budi kusema asante kuwa nasi hadi tamati wa matangazo yetu. Mungu atubariki sote. Kwaherini.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.